Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa yetu ni kwamba familia moja kutoka eneo la Kilifi ama kaunti ya Kilifi inaelezea masikitiko yao kutokana na mwili wa mpendwa wao kusafirishwa kutoka nchini Italia ukiwa bila viungo vya ndani. Amani Justin ambaye ni mtoto wa sita katika familia hiyo, mtazamaji, inasemekana alikuwa ameolewa kwa Muitaliano na familia ya Italia ilitaka kuuchoma mwili wake na familia ya Kenya ikakataa, ndiposa mwili wake ukaletwa. Ulipoletwa ikabainika kwamba viungo vyake vya ndani havikuwepo. Tupate taarifa zaidi.
Nyuso zilizohuzunika zikiashiria bayana simanzi na masikitiko katika boma hii, kijiji cha Mjanaheri, Malindi, kaunti ya Kilifi. Amani Justine Luwali, mwanamke mwenye umri wa miaka 36 na mtoto wa sita katika familia hii, aliondoka mwaka 2016 baada ya kuolewa na Mwitaliano, ila leo alirejea akiwa maiti, huku baadhi ya viungo vya ndani ya mwili wake vikiwa vimeondolewa. Mamake Josephine Mrima hajui aseme nini.
Sijui mtoto wangu alifariki kivipi, ugonjwa ulimuua, sikujua. Nimefanya kuambiwa tena siku ya pili yake, tukaambiwa na watu wa nje ya kwamba Amani ameaga.
Kulingana na nduguye James Karisa, mwili wa mwenda zake ulikuwa umefungwa kana kwamba haungewahi kufunguliwa.
Lile sanduku lilikuwa limewekwa katika hali ambayo ilikuwa ni vigumu, maanake lilikuwa limefunikwa, lilikuwa na screws mwanzo mpaka walikuwa mfungue screws zote all round, na walipolifungua sasa ilikiwa open, wakagundua kwamba pale ndani kulikuwa na sanduku lingine tena.
Safari ya kwanza ya Amani kwenda Italia ilikuwa mnamo mwaka 2004 alipoenda kupata matibabu ya maradhi ya moyo. Kisha akarejea nchini na hatimaye kuondoka tena kuanza maisha ya ndoa na mumewe.
Alipoulizwa yule bwana anasema kwamba Amani ameaga na saa hii ni mwili tunaweka kanisani kesho, alafu kesho kutwa tunachoma. Nikasema haiwezekani hiyo, maana mimi desturi yetu huku Kenya sisi watu wetu tunazika.
Familia inasema walipopokea maiti yake iliyosafirishwa kama mzigo, walielezewa kuwa wasiufungue, ila hili hawakulikubaliana nalo kulingana na tamaduni za Mijikenda. Walipofungua ndipo wakabaini kuwa mambo si sawa, wakapiga ripoti kituo cha polisi cha Marereni na kuagiza uchunguzi wa mwili kufanywa.
Mishipa hakuna, mwili umefungwa fungwa, moyo hakuna, vigo hakuna, hatujui vimeenda wapi.
Kulingana na nduguye, Amani alikuwa ameitisha talaka, ila jambo hili halikuwa limekamilika. Matokeo ya upasuaji yanaonyesha kuwa mwili ulipatikana na damu sehemu ya mdomo na pua.
Naomba serikali hii ya Kenya ifanye kazi hiyo ili iniridhishe mimi. Siwezi kabisa, hata hapa nilipo nimemaliza mwezi mimi.
Mathias Shipeta, mtetezi wa haki za binadamu kutoka shirika la Haki Afrika, anasema kuwa watashirikiana na idara za uchunguzi kuhakikisha familia hii inapata majibu sahihi. Saada Hassan, KTN News.
Tunasema pole kwa familia hiyo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, hakimu mkuu wa mahakama ya Kahawa Diana Mochache amekubali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia maafisa wanane wa polisi wa DCI wa kitengo kilichovunjiliwa mbali.